Nas Media TV, kwa pamoja tunaweza.
Naam, hali gani mpenzi mtazamaji wa Nas Media TV, karibu sana popote pale ulipo kupitia Nas Media TV. Leo katika shughuli moja kabambe, shughuli moja tamu kabisa, masuala ya ubalozi wa Omani, ubalozi wa Saudi Arabia. Tutapata kujua pia shughuli yao wameipangaje na wamefanya vipi mpaka performance imekuwa vizuri sana. Habari yako?
E bana, habari yangu safi, nashukuru alhamdulillah.
Tunataka kujua pia shughuli yenu mmejipangaje pangaje mpaka leo tumeona shughuli yenu iko tamu na nzuri kabisa ya kuvutia.
Ndio, kwanza kabisa naomba nianze kwa kujitambulisha. Mimi naitwa Musa Jamisi, mwanafunzi wa mwaka wa pili katika chuo cha Zanzibar University kwenye programu ya uhusiano wa kimataifa na diplomasia. Nadhani of course uwepo wenu umetufurahisha pia, lakini kuhusiana na nini tulikifanya, we as a student of international relation tulikuwa tuna we have in a simulation today we had. Kwa hiyo tulikuwa tuna simulation tulikuwa imebase kwenye kuelezea on how namna how balozi anawakilishwa anapowasili kwenye nchi.
E bana, kwanza pongezeni, mmependeza sana sana na shughuli pia imefana sana.
Sawa, asante sana. Asante. Okay.
Lakini kama ni mwalimu, naomba kwanza tujue jina lako, lakini by the way pia tunataka tujue aims na madhumuni makubwa ya shughuli hii.
Okay, nashukuru sana ndugu mtangazaji. Mimi naitwa Rashid Mohamed Rashid, ni mhadhiri msaidizi kutoka Chuo Kikuu cha Zanzibar, Zanzibar University, lakini pia ni mkuu wa idara ya Public Administration hapa Zanzibar University. Dhumuni kubwa la programu hii ya leo ilikuwa ni kutoa mafunzo kwa wanafunzi wanaosoma masomo ya itifaki na etiquette, tunasema namna ya kuwapokea mabalozi wanaoingia katika nchi yetu. Ni wazi kabisa nchi ya Tanzania imejinasibisha kufanya mahusiano na nchi mbalimbali duniani. Ziko balozi mbalimbali hapa Tanzania, lakini ziko balozi za Tanzania katika nchi mbalimbali duniani. Kwa hiyo dhumuni kubwa la program kama hii ni kwamba mabalozi watakapofika Tanzania tunawapokea vipi, protocol zipi zinazingatiwa, maandalizi yanakuwa ni yepi na vipi wanaondoka katika fashion husika. Kwa hiyo ni situation ambayo imewalenga wanafunzi kuwajengea uwezo wa kuweza kutambua mbinu za kiitifaki za kumkaribisha rais, makamu wa rais, lakini pia na mabalozi ambao wanaingia katika nchi yetu. Hilo ndio dhumuni kubwa.
Waswahili wanasema mfano huwa ni kweli, lakini tumeona mifano, tumeona baadhi ya ving'ora, lakini tumeona mambo mbalimbali ambayo katika kuadhimisha hii sherehe kufana zaidi, tumeona labda vile ving'ora na mambo mengine, yale ni mambo ambayo mmeandaa ama ni mambo ambayo wao wenyewe, yani mmefanya hatua gani mpaka shughuli ikafana namna hii?
Kikubwa ni kwamba kulikuwa na maandalizi makubwa. Unapofanya simulation, maanake ni kwamba unavaa uhusika wa mtu husika. Unaposema unamwalika rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania au anakuja rais wa Zanzibar au makamu wa rais wa Tanzania au mabalozi, manake mtu unayemchagua lazima aakisi nafasi hizo. Kwa hiyo kama kuakisi huko, manake protocol ya ujaji wa rais lazima utakuwa una ving'ora, utakuwa una escort, utakuwa na VIPs, kila kitu. Kwa hiyo all protocols zimekuwa observed katika kunasibisha ile karakta ya yule mtu hapa na rais wa jamhuri au rais wa Zanzibar au viongozi wengine wa kitaifa. Kwa hiyo hivyo ving'ora ni kwamba viliandaliwa na ilikuwa ni mchakato mrefu, kwa sababu ilibidi kuongea na taasisi mbalimbali za kiserikali ili kusudi waweze kutupatia kuandika barua. Kwa hatua zote rasmi zimepitiwa ili kupatikana kwa hivyo ving'ora. Lakini dhumuni kubwa ni kusoma, kwa sababu hawa baada ya mwaka mmoja mwakani wataenda katika ngazi za utumishi wa umma. Sasa wakifanya uhalisia huu, ukifika huku inawasaidia pia kuwajengea uzoefu, lakini hawatapata kazi huko serikalini ambako wanakwenda. Kwa hiyo kitu kizuri kwa kweli.
Nikushukuru mwalimu.
Sawa, asante sana.
Asante. Habari yako Samia?
Salama.
Tuna slogan zetu zile, nataka uzungumze kama Samia kweli. Eh? Umeshasahau?
Yeah, have it.
Samia nasahau vipi? Sitaki asahau Samia.
Unajua, yeah.
Kwanza umependeza.
Asante.
Na kwanza nataka uniambie lengo kubwa ni kutafuta maksi ama lengo kubwa ni nini? Shughuli imependeza na shughuli imefana. Tupe lengo kubwa la shughuli.
Lengo hasa sio kutafuta marks, lakini ni kupata ule uzoefu wa kazi zinakuwaje, kwa sababu leo na kesho, kesho na kesho kutwa tuko chuoni, lakini baada ya hapa kuna maisha baada ya chuo.
Yeah. Kwa hiyo lengo kubwa ni
Ni kupata ule uzoefu.
kupata uzoefu.
Yeah, marks ni sehemu ya kusoma tu kwa sababu tuna gain, lakini mwisho wa siku tayari tumeshazoea na tunajua kwamba hiki kinafanywa hivi, hichi kinafanywa hivi. Kwa hiyo tunapata ule uzoefu.
Je, kwa kile ambacho umekifanya labda ni miongoni mwa masomo ambayo anasomeshwa ama labda umekifanya tayari, hizi ni mmekaa tu walimu wamesema tufanye hivi tufanye hivi, ama ni mambo ambayo tayari mmeshasomeshwa na walimu?
Ni mambo ambayo tayari tumeshafundishwa, kwa hiyo hapa tumefanya just ni ku practice how yanafanywaje, yanakuaje, tutumie namna gani ili yakamilike.
Diploma one semester au?
Second year.
Okay. Nikushukuru sana.
Asante.
Kassim Majaliwa, mambo vipi?
Naam, safi tu.
Inshallah naona ume act yani kama vile mwenyewe.
Alhamdulillah. Ya,
Kuna kitu kimoja bado.
naam.
Yule
Hayo pia yatakuja baadaye. Basi tunashukuru Mungu.
Okay. Shughuli imefana, lakini kiuhalisia nawe pia umependeza. Labda tuanze kwenye siri ya kupendeza kwako mpaka ukafika hapa na ukaact kama mwenyewe hasa.
Asante sana. Sisi unajua kwamba ni wana diplomasia. Kwa hiyo mwana diplomasia lazima awe ana look good kama vile anavyofanya nini viongozi wengine, kama hivyo unaangalia shughuli zote zinazokwenda. Kwa hiyo unaangalia ile mwenendo wa kuvaa vyote vile lazima unaujua. Na hata pia hilo ni somo katika masomo yetu ambayo tunasoma. Tunatakiwa tuvae official.
Okay, na kama hilo ni somo, labda lengo kubwa la shughuli.
Lengo kubwa kwa tumeandaliwa kwa sababu ujue kuna viongozi wanatoka, sisi ni viongozi wa baadaye kujenga jamii. Kwa hiyo sisi tumeandaliwa baadaye atakapokuwa hivi hivi na pia tunakuwa vizuri. So masomo tunasoma sio kusoma darasani tu, hasa tufanye kama hivi practical pia natusaidia kwa mbele kwetu tunapokwenda. Huwezi kujua mbele mwisho wa siku mbele ukaja kuchaguliwa pengine waziri mkuu wewe mwenyewe. Kwa hiyo utakuwa ushapata experience tangu unapotoka huko. Yeah, ndio hivyo.
Kwa hiyo nataka kujua hili ni somo ama labda ni assignment tu?
Hii ni assignment tu, lakini ni somo. Assignment inatoka kwenye somo.
Ndio.
Sasa kwa hiyo ndio hii assignment tumepewa tukawa tukaperform uzuri tu, alhamdulillah.
Kwa hiyo hapa walimu wanasubiri marks, mnasubiri marks kutoka kwa walimu. Na kutokana na shughuli ambayo imefana, labda mnatarajia kupata marks zaidi ama kidogo, mnaonaje?
Nasubiri marks kutoka wale wewe. Marks zaidi kwa sababu jambo kubwa hili.
Bwana, nikushukuru.
Asante sana.
Poa.
Naam, hali gani mpenzi mtazamaji wa Nas Media TV, na graduation imefana na imefana vya kutosha kabisa na balozi wa Oman Saudi, karibu sana. Najua pia mahafali yenu haya mmeandaa, changamoto zake pia na jina lako pia utajieleza.
Jina langu ni Omar Abdallah Najim almaarufu natumia kama ni Albanna, na hii ilikuwa ni simulation, manake ilikuwa tunaeki namna ya ujio wa mabalozi wa nchi mbili, balozi kutoka nchi ya DRC na balozi kutoka nchi ya Saudia. Kwa hiyo kikubwa ilikuwa ni wamekuja nchi ya Tanzania kwa ajili ya kuja kuendeleza umoja wa kidiplomasia, lakini pia kuja kutangaza fursa za kiuchumi ambazo zipo katika nchi zao. Kwa hiyo kikubwa ni hicho. Kwa hiyo wametangaza fursa ambazo wananchi kama Tanzania wanaweza wakafaidika kutokana na umoja na mshikamano pamoja na diplomasia.
Changamoto na faida zenu pia katika hii issue leo zilikuwaje? Naona katika mambo
Changamoto zimejitokeza lakini sio nyingi. Jambo lolote kama hili halikosi changamoto, lakini simulation inayokuja tutaziba kasoro zote ambazo zimeweza kujitokeza katika simulation hii na insha Allah tutafanya vizuri tu.
tunataka tuone uhalisia kama kweli balozi wa Saudi Arabia, tunataka tujue pia masuala yale, vitendo vyenu, lugha yenu inatamkwa. Nas Media TV wanataka kujua pia kidogo vionjo vyenu vya kama una act kweli hapa.
Sawa, basi nitatoa salamu tu fupi. Raisatu Jamhuriyati Tanzania Samia Suluhu Hassan, Raisul Wuzarai Safirun fi Democratic Mutahida Congo. الحضار الكرام، أحييكم بتحية مباركة طيبة من عند الله، ألا وهي سلام الله عليكم ورحمته وبركاته.
Asante, nikushukuru sana. Shukrani.
Asante sana.
Okay. Naam, bado tupo katika balozi wa Kongo ameact kama ni balozi wa Kongo. Nataka tujue pia kama yaliyomo yamo. Habari yako? Bonsoir.
Kiswahili, twende Kiswahili.
Sawa. Tunataka tujue pia sherehe yenu na jina lako pia na kuperform kwako.
Mimi naitwa Hisham Mwine Saidi, ni mwanafunzi wa mwaka pili International Relations and Diplomacy katika chuo cha Zanzibar University.
Lengo la kuperform.
Lengo la kuandaa hili onyesho yani ni kuonyesha yani matendo baada ya nadharia ambayo tulikuwa tunasoma darasani, ndio tumekuja hapa kuifanya ya kweli.
Tunataka tujue pia changamoto gani ambazo mlizopitia mpaka mka kiandaa Kifaransa kutafsiriwa kwa lugha ya English kwenda kwa Kiswahili na tukafahamu.
Changamoto zipo nyingi kwa sababu ukiangalia Kifaransa sio lugha yetu ya kuzaliwa. Kwa maana hiyo tumetafuta mtu ambaye anaongea hii lugha, kwa hiyo tukampelekea vitu ambavyo tunataka, akatufanyia, akatuwekea sawa, ndio tukaja leo tukaiwasilisha hapa mbele ya watu.
Kifaransa nataka tujue Kifaransa kimo ama hakimo?
Kifaransa kipo kidogo, sio sana.
Nikikwambia bloco dia monodia unafahamu nini?
Blocodia, monodia, monodia sijui maana yake.
Monodia. Unanisikia vizuri?
Nakusikia.
Ndio maana yake.
Ah, okay, lakini
Neno shukrani la kumalizia.
shukrani na kumalizia na washauri wa Tanzania, wa Zanzibar kwa ujumla waje Zanzibar University kuja kusoma International Relations Diplomacy, inatolewa vizuri, pengine tofauti na vyuo vingine ambavyo vinasomesha kozi hii pia.
Asante sana, mimi nikushukuru. Naam, bado tupo katika ule mwendelezo wa itifaki hii na huyu ni mkuu wa itifaki. Labda simamia vizuri. Habari yako bwana?
Safi kabisa.
Nataka kujua pia itifaki yenu imeenda vipi na leo situation ilikuwa ni nzuri sana kupendeza. Hebu tupe changamoto zenu na faida zenu. Kwanza jina lako, anza kujitambulisha.
Okay, kwa majina naitwa Paul Linus Gerard Popo, maarufu watu wanapenda kuniita Popo. Ni Chief Protocol Officer wa Zanzibar University na hususan katika wanafunzi wanaosoma kozi ya International Relations and Diplomasia, uhusiano wa kimataifa na diplomasia. Kwa changamoto ambazo tumepitia, changamoto ni za kifedha, changamoto ambazo ndogo ndogo, kuna changamoto za kutokuwasiliana vizuri, kutokuweka mambo vizuri kidogo, lakini kwa namna moja ama nyingine tumejitahidi ya kufikisha hali kama mlivyoona au kama tukio jinsi ambavyo mmeliona. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Sawa. Lengo husika na madhumuni yenu ya kuja hapa moja kwa moja kuja kuperform, kuna kuekti sherehe leo. Lipi lengo kubwa?
Okay, lengo lilikuwa ni kufanya uhalisia kwa wanafunzi wanaosomea uhusiano wa kimataifa na diplomasia. Tuache tutoke kwenye theory twende tukafundishwe kwenye practical. Kwa hiyo imeonyesha chachu kwa yale wanayosoma darasani wanakwenda kuyafanyia kazi. Yani tunakwenda sasa kufanya theory kwa practical. Namaanisha kwamba nadharia kwa vitendo. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya nadharia kwa vitendo ili wanapokwenda mbele kwenda kufanya kazi mbele, basi isiwe shida kwao, baadhi ya vitu wameshakwisha kufahamu.
Asante sana, mimi nikushukuru sana.
Shukrani sana.
Nas Media TV, kwa pamoja tunaweza.